Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Tatizo kubwa sio hatuombi, ila namna ya kuomba. Sio kwamba hatuombi. Hata Yakobo alisema hata mwaomba, lakini mwaomba vibaya. Si ni sawa? Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye Yakobo. Tatizo tulilo nalo kama watakatifu, ana nikisema walokole, kuna watu wanaomba kuliko walokole. Niliwahi kutana na mtu anapiga magoti masaa 6. Sio magoti ile ya kuweka mikono chini, anapiga magoti, anaomba akiwa tu amepiga magoti hivi masaa 6. Ni ile namna ya kuomba ndiyo inayetupa changamoto, na kwa shetani hiyo ni shabaha yake kubwa sana, tusipotambua na kuelewa silaha tulizopewa pale msalabani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na leo tuna somo lenye kichwa kinachosema tumia sadaka Pasaka. Tumia sadaka Pasaka. Maana yake Pasaka ni sadaka. Neno tumia maana yake ni maamuzi ya kwako, utumie au usitumie. Tumia sadaka Pasaka ili ufanikiwe kiroho na kimaisha, ili ufanikiwe kiroho na kimaisha. Wangapi wanajua hela? Sijaongea na watu wageni. Hata Ezekiel aliambiwa sikutumi kwa watu wageni. Nikutuma kwa watu wageni wangekusikia. Wangapi wanajua hela? Sasa ngoja nikwambie kitu. Wangapi wamewahi kuombea mfumo wa hela kwake? Si unaona mnajua hela, ila hamjui kuombea mfumo wa hela kwako. Hukusikia? Unajua hela ila hujui namna ya kuombea mfumo wa hela kwako. Na iwe unajua hela au hujui, lakini hela inahitajika. Ni sawa wapendwa? Yaani iwe unajua au hujui, lakini mpaka hapa mimi nimekutana na wewe, hela imehusika. Kwa sababu asubuhi umefungua kinywa, usiniambie nilikuwa na maboga ya mwaka jana ulifanyia kazi. Ni hela. Si ni sawa? Usiniambie nilikula kiporo iliyobaki jana. Ilikuwemo kwenye hela. Hata Yesu alisema kusanyeni kisisalie hata moja. Kwa hiyo kama hata unakula kiporo lakini umekula kwenye hela. Si ni sawa? Lakini namna ya kuombea sasa hiyo hela ili ile ulioitumia iweze kupata namna ya kuizungusha. Bwana Yesu asifiwe. Tumia sadaka Pasaka ili ufanikiwe kiroho na kimaisha. Tukisema kimaisha maana yake kimafanikio, kiuchumi, kimifumo na kadhalika. Na somo hili lina msingi katika maandiko mawili, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 28 na Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Natambua kuna watu wanatufuatilia, kwa hiyo nataka kuwa makini kwa mambo ya kukuwekea msingi tena, kwa sababu tulishasema na tunatamani tukurudishe kwa msisitizo kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nipe tu dakika chache, hautachoka. Kwenye darasa langu wa watu hawasinzii, na ukiona umesinzia, nina kazi nzuri kidogo ya kukupatia, kwa hiyo sitakuacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nikikuona umesinzia, nitakushukuru sana, kwa sababu kuna kazi tunahitaji msaada hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Somo lina kichwa kinachosema tumia sadaka Pasaka ili ufanikiwe kiroho na kimaisha, maana yake kwenye mifumo ya kwako ya maendeleo. Ile kitabu cha Waebrania, neno la msingi, Waebrania sura ya 11 mstari wa 28. Tusome tu kwa faida ili tuone vitu viwili hapa. Tulicheki kitu kimoja asubuhi na tunataka tuangalie kitu cha pili sahihi, lakini tunataka turudi kwenye ile mistari kwa sababu kuna kitu tutachukua pale. Kabla sijaendelea, inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Mungu wetu uliye hai, katika damu ya Yesu, asante kwa sababu ya msalaba wa Kalvari ambao huo umetufanya tusimame tuliposimama. Neema yako itufunike na damu ya Yesu tunaitukuza, ili ipate kuwa msaada wetu kwenye masomo haya, na nguvu zako wewe uliye juu zituatamie. Gusa ufahamu wetu kwa damu ya Yesu, gusa fikra zetu, gusa nia zetu za ndani, gusa na mioyo yetu kwa damu ya Yesu, ili tufikiri unavyotaka tufikiri, tunie unavyotaka tunie, kwa sababu wewe ni Mungu tupendaye. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Waibrania sura ya 11 mstari wa 28 tunaona sadaka Pasaka. Neno linasema, kwa imani akafanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, yamsema kunyunyiza damu na kusisitiza sana. Anasema na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale wanaofuatilia mitandao, nikasikia kuna namna ya kuzuia mapepo. Unachanganya sijui chumvi, unachanganya sijui na nini, nikasema wajinga hao. Nisikilize mtu wa Mungu, nakupenda. Acha kukopi vitu vya dunia. Tunalo jina la Yesu pekee.
Amen.
Kwa hilo jina tu tunalindwa na kila nguvu za giza. Anasema huyu Musa sasa kwa imani akafanya Pasaka kwa kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Nataka tuone kitu cha muhimu sana hapa. Haikuwa shida kwenye Pasaka kwa sababu ni kondoo wa kwao. Ilikuwa shida ni kutii maelekezo ya kile wanachotakiwa kufanya. Wale wasomi wa kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, wale ndugu walipewa kubadilishiwa mfumo wa siku na nyakati na majira na miaka, lakini haikuwezekana isipokuwa kitendo hichi cha Pasaka ndicho kilichowapa mlango huo sasa wa kuvuka mahali ambapo wasingeweza kuvuka, na haisingewezekana isipokuwa lazima wangefanya kitu walichoelekezwa, ndipo matokeo yangetokea. Jamani, amen.
Amen.
Sasa kwa wale wenzangu waliotoka kwenye nyumba za kuagua na nyumba za kufanya matambiko, mimi niliwahi kufungiwa nyumba kwa watu tu miaka ile ya 82, kakaa siku saba, siku saba, siku saba. Kisa kwenye ile nyumba wamefanya sindiko. Wamesema sindiko. Kama sindiko tu ilinizuia kwenye nyumba ya watu siku saba. Sisi tuna Yesu Kristo na damu yake. Kuchomwa kwa Yesu pale msalabani haikuwa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni sehemu ya sisi kupokea kile kinachotoka kwa kuchomwa kwake. Haleluya. Yaani yeye anachomwa, sisi tunapokea kitu cha kutusaidia. Shetani yeye alifikiri anamwangamiza Bwana wetu, kumbe wakati anamwangamiza ndio anatupa msaada, sisi tupate msaada wa kutusaidia. Tunaenda sawa sawa. Sasa anasema kwa kule kunyunyiza damu, kule kunyunyiza damu. Pointi hapa haikuwa kondoo wa kwao. Pointi hapa ilikuwa maelekezo aliyopewa na ile damu ifanye kazi. Ndio maana Biblia imewakataza watakatifu wenye safari ya kumwamini Yesu kutokula kitu na damu, sababu ndani ya ile damu ndimo mlimo uhai. Jamani, haleluya! Sasa sio somo langu, lakini Mungu alitaka tujue kwamba kwenye damu kuna kitu kinafanyika mle. Haleluya! Nenda kwa mganga yeyote atakwambia lete kuku.
Shida yake sio, achana na hawa waganga wa mjini wanaovaa suti. Mganga kwa asili haruhusi kuvaa suti. Hawa wavaa suti wezi. Sasa sikwambii mtafute mchafu, ni wadanganyifu tu, kwa sababu asili ya shetani ni mchafu, lazima watumishi wake wao wachafu. Unamkuta mtu anasema yeye ni mganga wa kienyeji lakini ana suti. Unamkuta amekaa anaweka mguu juu ya nyingine. Huyo sio mganga, huyo mtapeli tu, hana kitu. Sisi sasa ndani ya Kristo Yesu, hichi tulichopewa kwa njia ya msalaba, kwa damu yake, ina nguvu sana ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mchana wa leo nataka nikusaidie kitu kimoja. Hii damu ambaye saa hii Biblia inasema giza liliingia siku ile. Emsema giza. Giza. Tetemeko la ardhi likatokea. Maandiko yanasema alipokata roho, makaburi yakaachia wafu. Yaani wale wafu wakatoka kwenye makaburi. Jamani, ni nguvu kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo vimebebwa na Pasaka ambayo ni zaidi ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni zaidi ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu ni mwanzo, lakini finally dakika 90 ndio unayetoa jibu kwamba nani mshindi. Sawa sawa jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifurahie kuingia kwenye mechi, furahia kushinda. Pasaka ni ushindi wetu. Ndani ya Pasaka ndiko tunapopata ushindi. Kwa sababu kwa Pasaka hatuna tena kufa, kwa sababu Bwana wetu hajafa. Sisi kwa Pasaka ndio tunapata nafasi ya neema ya ufufuo katika uzima ule ujao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Nisome tu kwa wale ambao hawakuwepo ili waone kitu ambacho tutaunganisha kwa dakika chache, alafu tutakwenda kuomba. Tulikuahidi baadaye saa zile mchana kwenye kipindi cha asubuhi kwamba tutaomba saa hii. Nami nataka tuache alama kwenye damu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Alafu ukienda kule nyumbani nitakupa siri. Sema siri. Sema siri. Kutana na mama mmoja ameenda kwa mganga wa kienyeji ili mume wake asiwe anatoka toka. Sasa nikamwambia asitoke toke kivipi? Akasema asiwe anasafiri safiri. Kaambia alafu unafanyaje? Akasema akae tu nyumbani. Kaambia utamfanya zezeta. Matumizi utamuuliza yeye. Ikifika jioni kaa na mke wako kuanzia asubuhi, angalia nini macho. Ikifika saa 12 anakuambia hamna kiberiti. Utamuuliza swali B. Mama, tumekaa tangu asubuhi mpaka saa hizi sikupata hela. Atakwambia lakini kiberiti. Baada ya muda atakuuliza swali la nyongeza, mafuta ya mboga. Sasa nikamwambia ile mama, unamfunga asiondoke, alafu kiberiti unayo hela? Akasema asiondoke, maana akiondoka ondoka naye sipati sana kama anakuwa mwaminifu huko. Najua shida yako una nywele lakini hazitumiwi. Mimi na za kwangu zinatumiwa. Jamani, haleluya. Kule nyumbani kuna vitu umeshindwa wewe. Ni kweli au sio kweli? Hebu muulize jirani yako, umeshindwa vitu vingapi? Eti umeshindwa vingapi? Mwingine ana mtoto mtukutu. Umewahi kusikia neno mtukutu? Eh? Mimi naongea na mtu mtukutu. Hilo ni kaburi limemshika. Ukifika tumia mbinu hii. Tumia fursa hii. Chukua tu yule mtoto, sio lazima umshike, maana saa nyingine ni mtukutu, ni mzee la watu, ana ndevu nyingi mpaka kule. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye jina lake, kwenye mavazi yake, kwenye anachokitumia. We nyunyiza damu ya Yesu. Kama Anakujaga jioni au anakujaga kwa sababu kipindi cha Pasaka cha namna hii watoto karibu wote wanakuja manyumbani, na sio wana ibada pia, wanakuja tu kwa sababu wanapenda kushughulika na masuala ya kukutana na marafiki na nini. Dhambi nyingi pia zinafanyika kipindi cha makutano kama ya haya. Wewe tumia mbinu ya damu ya Yesu, mnyunyizie huyo mtoto, nyunyiza kwenye mavazi yake. Alafu kwa kuwa umejaribu vingi, Biblia inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo nini? Lililo jema. Na wewe jaribu damu ya Yesu. Usiwe mshamba kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni silaha ya kwako, imelipiwa gharama msalabani. Ukiitumia inakupa msaada wewe, haimpi msaada Yesu. Damu imeshatolewa tayari. Nyunyiza damu ya Yesu. Ni mtu fulani, ni kitu fulani. Niliwaambia wale watu ambao asubuhi tulikuwa nao, tumia damu ya Yesu hata kwenye huo uchumi wako, tumia hata kwenye hicho kikoba cha kausha damu. Wanaita kausha damu siku hizi, ni sawa eh? Nyunyiza damu ya Yesu. Eti mtanyunyizaje damu ya Yesu kwenye kausha damu? Kuna kausha damu isiyo na mkataba. Kuna mkopo usio na mkataba. Acheni ukoo wa shamba. Kuna mkopo usio na mkataba. Uko mkataba. Naongea na mama moja. Kuna mkopo hauna mkataba. Chukua ile karatasi. Sema wewe karatasi. Hapa imeandikwa kama nikishindwa kulipa mkopo wanauza furniture zangu. Kabati, kitanda, alafu nilale wapi? Na nyunyiza damu ya Yesu kwenye mkataba. Wewe mkataba, hakuna kuuza nyumba yangu hapa. Na nyunyiza damu ya Yesu, hakuna kuuza kitanda changu hapa. Na nyunyiza damu ya Yesu. Yesu nipe akili ya kupata hela. Je, damu ya Yesu kwenye hii akili. Hivi akili yako ikipata damu ya Yesu, wewe upati hela? Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 7 kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Ule mstari wa 7 anasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Sema kuwa sadaka. Yaani Kristo. Kwa hiyo unapomwona Yesu ni sadaka. Tunaenda sawa sawa jamani? Okay, akishakuwa sadaka maana yake sio yako, ya Mungu kuja kwetu. Kwa hiyo Yesu ni sadaka inayoitwa Pasaka. Ukitumia jina la Yesu unatumia sadaka inayoitwa Pasaka. Tunaenda sawa sawa? Ukitumia damu ya Yesu unatumia sehemu ya kiunganisho cha sadaka inayoitwa Pasaka Yesu. Tunaenda sawa sawa? Sasa tuangalie nia ya pili, maana nia ya asubuhi ya kwanza tuliyojifunza ni kukupa ufahamu. Nia ile ya kwanza ya somo ni kukupa ufahamu wa kutumia mlango huu wa Pasaka ili utoke ulikokwama kiroho na kiuchumi. Sasa tunaangalia nia ya pili. Jamani, amen. Amen. Nia ya pili. Kwa hiyo asubuhi tuliangalia kukupa ufahamu wa kutumia mlango huu wa Pasaka ili utoke ulikokwama kiroho na kiuchumi. Mimi najua kuna mtu ni mvivu hataki uchumi. Tumia damu ya Yesu, uchumi itakufuata tu hata kama hutaki. Kuelewa? Pesa haipatikani kwa kufanya kazi sana mpaka mikono inakuwa kama ya mnyapara. Siku yenye nimefanya kazi. Yasikia. Hukusoma Mithali sura ya 3 anasema mtumaini Bwana wala usitegemee akili zako mwenyewe. Tena umtumaini katika njia zako zote. Tunaenda sasa. Hiyo ni Mithali 3 mstari wa 5. Sasa wewe ukitumia nguvu sana kulima mashamba 1000 na Nakupenda, nakupa heko kwa sababu utakuwa unasivia kwamba mwaka fulani lima eka 100. Faida sio kulima mashamba mengi. Faida ni kupata unachokitaka kwenye shamba. Tunaenda sawa sawa? Sasa nisikilize tu, itakusaidia. Nia ya pili ya somo, ujue kuwa Pasaka, nia ya Mungu ni ili wewe utumie utoke wewe na wanaokuhusu kiroho na kimaisha. Kwa hiyo hutoki wewe tu, hutoki wewe tu. Kwa hiyo sadaka Pasaka ina uwezo wa kukuunganisha wewe na mke wako na watoto wako na ndugu zako. Mtoto ni mwizi, wala usipambane naye kwa fimbo. Unaweza ukampiga ukamchubua sana. Siku nyingi usimchape, mchape tena baadaye. Ukishamaliza kumchapa, tumia sadaka Pasaka. Nyunyiza juu ya akili yake na ufahamu wake. Nia ya pili ya somo, ujue kuwa Pasaka, nia ya Mungu ni ili wewe utumie utoke, yani utumie hiyo sadaka Pasaka, utoke wewe na wanao kuhusu na wanao kuhusu katika kiroho na kiuchumi. Sasa ngoja nikupe ufahamu huu ambao naupata kwenye Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Kutoka. Wewe na wanaokuhusu. Sema amen.
Amen.
Mshike jirani yako, mwambie asiye kuwepo na lake halipo. Oh. Na mimi nataka siku ile ya Pasaka ningelikuwepo Misri, ningewakuta walokole wa shamba, alafu wakasema tunapaka damu kwenye mlango tuchafue milango yetu. Hatupaki. Yule muuaji angekuja anawamaliza. Sio kwa sababu ninyi sio Waebrania. Damu ya Yesu, kuna mtu saa hii anafuatilia somo hili kwenye mtandao, akitumia tu, si kitu kama sio Mkristo, anapata manufaa. Kwa sababu Yesu sio wa Kristo. Kasoma Biblia yako vizuri. Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Walio wa Kristo na wasio wa Kristo wana kitu kwao kutoka kwenye msalaba. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Kutoka sura ya 12. Kutoka 12. Kutoka sura ya 12. Ile mistari ya mwanzoni kabisa kwenye mstari wa 3. Tuangalie mstari wa 3. Anasema hivi: semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Sema hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Huo mstari wa 3 tu. Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Sasa ngoja nikupeleke kwa mama kule nyumbani ulikotoka. Wewe si umeokoka? Nisikilize mtu wa Mungu. Wewe si umeokoka? Si ni sawa? Kule nyumbani mahali hawajaokoka, wakifanya sindiko lazima jina lako litaingia kule. Nimesema jina lako hiyo unataka hutaki itaingia kule. Msaada wako ili jina lako lisipate nafasi kule, iwepo damu iliyokukomboa na kukuhamisha. Kama damu haijakuhamisha, damu ipi? Ya Pasaka, Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Kama hiyo sadaka Pasaka ya Yesu Kristo haijawahi kukukomboa na kukuhamisha. Wakolosai sura ile ya kwanza ule mstari wa 13. Wakolosai. Nani amepata nisomee?
Maana utasema sasa, mtumishi unaongea nini? Kwa hiyo mimi niliokokaga, mimi naweza nikapatwa na mizimu ya kwetu. Ndio unapatwa tena, yameshakubana. Na unatakaje kujua amekubana? Niambie ndoto zako unazozipata, si huko na bibi yako. Wakolosai sura ya kwanza. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Huo ni mstari wa 13. Hebu sema alituokoa kwenye nguvu za giza. Katika nguvu za giza alituokoa. Kwa hiyo kazi mojawapo ya sadaka Pasaka ni kukuokoa wewe pale. Lakini nisikilize, sema haikuokoi kama hujaitumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haikuokoi kama hujaitumia. Faida yako ni uitumie sadaka Pasaka. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Haokoi isipokuwa maelekezo tunayoyapokea ndio yanayetusaidia kutuokoa tutoke kwenye miungu ya kwetu, miungu inayetuchelewesha, miungu ya bahati mbaya. Kuna watu hawataki kusoma, ni watoto wako hawataki shule, wakienda shule wanapasua makaratasi. Hata serikali ya Tanzania inaotoaga majibu kwamba kuna watoto wameandika matusi kwenye mitihani. Kama usikiaji kagugo, unadhani kwani ameenda kuandika matusi wakati mzazi wake ameuza na shamba akampeleka shule, alimwambia kaandika matusi? Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Kuhamisha
akatuhamisha
kuingiza katika ufalme wa mwana wa
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme una utawala. Ufalme una utawala. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata jana nilikuwa naangalia taarifa habari, kuna watu walikamatwa huko kusini huko, tena wengi tu wamepaki boti yao, alafu sio wa Tanzania. Kwa hiyo sheria ya nchi ikasema kamateni hao watu. Ufalme, utawala. Sisi ndani ya Kristo tunapaswa tuwe tuna uhalali wa kukaa ndani ya Kristo. Tunaenda sawa sawa. Kama hauna uhalali, shetani atakubana tu. Nena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Shetani anakuambia hata hivyo mimi najua kunena kwa lugha. Ila tumia uhalali wa kunena kwa lugha. Amen. Amen. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ni Yesu Kristo, sadaka Pasaka. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia, walipoambiwa hao watu watoe mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba moja, lengo lilikuwa ni nini? Mungu alipokuwa anawapa maongozi na maelekezo Musa, ilikuwa kwamba wakitoa hiyo sadaka Pasaka inaweza kuwasaidia sio mtu mmoja kwenye familia, lakini wote kwenye familia. Mimi nikuulize swali, ndugu zako wangapi hawajaokoka? Si wengi. Mimi naamini wengi. Mwambie jirani yako wengi. Lakini sadaka Pasaka unayo? Unaelewa kitu anachofanya shetani? Anakuficha ufahamu, anakuficha usielewe, sababu ukielewa unapata njia ya kutokea. Anakuficha ufunuo, anakuficha ufahamu. Kwa hiyo ule ufahamu ukifunikwa unakuwa giza ndani yako. Kwa hiyo huna shida, unaenda mbinguni. Ngoja nikupe tahadhari, utaenda mbinguni, iko siku utakutana na adhabu mbinguni ya kuwahurumia ndugu zako wakati uko mbinguni, kwa sababu utawaona kule kuna kuonana. Jamani, haleluya! Nikwambie leo kule kuna kuonana. Nimepata wapi kwenye maandiko? Maskini Lazaro alipokufa alienda kwenye kifua cha Ibrahimu. Tajiri akafa akaenda kuzimu. Tena maandiko yanasema kwenye ziwa liwakalo moto, alafu ule moto ukamuunguza. Alipoinua macho kidogo, sijajua macho kule hayaunguzwi. Kule duniani alikuwa anakula makombo, na huku pia unataka umtumie kama duniani. Fanya hivi, ngoja nikupe tahadhari. Tumia sadaka Pasaka ubadilishe maisha yako haraka.
Sema amen. Usiwe maskini pia kama Lazaro. Ukienda mbinguni hata watu wakifa, matajiri wa duniani watapenda wakuombe msaada kwa sababu wanajua wewe ni maskini, wewe ni kibarua wa kwao. Nimemtukana mtu. Kuna sababu ya kufanikiwa hapa duniani ili dunia ijue kwamba Yesu uliye nayo alikufia pale msalabani na akakupa damu yake ikulinde na kukusaidia. Hiyo ni fursa. Na ndio maana mapema nilipoanza hapa nikakwambia wangapi wanajua hela na tukanyosha vidole, wangapi wanaombea mifumo ya hela katika nguvu ya kutosha kimaombi. Kuna mtu mmoja nimekutana naye anaombea swala la uchumi wake mwaka wangapi? Wewe tu ukiombea uchumi sahihi unaombeaga tu siku huna hela ndio unasema Baba, katika jina la Yesu nipe hela ya mboga. Wewe hela ya mboga, hela ya mboga, hela ya mboga, kwa sababu na mahindi ndani. Mifumo haileti hela ya mboga, mifumo inaleta ufalme mwenye hela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Narudi kwenye point, usifikiri nimekuacha. Kwa hiyo nataka nikupe ufahamu. Sadaka Pasaka unaweza kuitumia kuwavuta ndugu zako kuja kwa Yesu. Tunaenda sawa sawa? Sadaka Pasaka unaweza kuitumia kuwavuta ndugu zako kwa Yesu. Hii ni raha sana. Unasema nafanyaje? Ita jina lake, nyunyiza damu ya Yesu, omba toba. Nilikwambia asubuhi hapa, pointi kubwa ambayo tunapoteza, tunaenda kuomba kwa sababu sisi tumeokoka. Wokovu wa jana haifungui mbingu. Okoka tena asubuhi. Yaani omba toba asubuhi, mwambie Yesu nisamehe. Unaomba toba kwa sababu gani? Umekaa chumbani kwako, lakini umewaza mpaka umeenda Marekani, lakini uko chumbani kwako hujafanya dhambi. Umekaa chumbani kwako, umeenda mpaka kwenye biashara ya mtu. Umekaa chumbani mwako, umeenda mpaka kijiweni. Umekaa chumbani mwako, umeenda mpaka kwenye makanisa ya watu. Unajua hata wachungaji hao wenzangu na mimi hao wana dhambi ambazo zingine si kama tukiamua kuyasukuma ni kama hii nyumba, kwa sababu mengine yana shida kwa sababu fulani ana watu wengi, kwa nini mimi sina watu wengi? Hawa haipatikani kwa nguvu ya ugali. Hii ni upako. Wewe ukitaka kanisa liwe kubwa, omba upako na nguvu za Roho Mtakatifu zitakazokusimama na wachungaji. Mtapata watu mpaka mtasema sasa tunafanyaje? Hata Yesu alikuwa na mkate. Hajasikia? Omba mkate ili watu wafuate mkate na neno. Haleluya. Jamani, amen. Kwa mfano kama kanisa letu la PAGT hapa tungekuwa tunatoa chai asubuhi kwenye ibada ya kwanza. Wewe mwambie jirani yako wewe. Nimeongea kama nimechelewa kuongea. Wengine watakuja ibada wanywe chai, watasikiliza neno mpaka saa ibada ishe. Lakini sio Wakristo, ila ni wa mkate. Mkimaliza wamedisappear. Kwa kweli wamekunywa chai. Jamani, haleluya. Sasa mimi sikupeleki huko. Mimi nakupeleka kwenye kitu cha msingi. Tumia sadaka Pasaka uwatoe watu wengine ambao ni tatizo kwenye maisha yao, hawajamjua Yesu wa kwako. Na ukitumia sadaka Pasaka, heshima yako pia ni kubwa mbinguni, kwa sababu ni lango la kutumiwa na Mungu wewe uwe sababu ya wokovu kwa wengine. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia maelekezo aliyopewa. Sema amen. Mstari wa 5 anasema hivi, mstari wa 5. Tuko kitabu cha Kutoka. Kuna mtu alikuwa amesahau kuandika. Tuko kitabu cha Kutoka, tulisoma mstari wa 3, alafu tunaenda mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi. Ule mstari wa 4 unatuonyesha kwamba hata majirani tunaweza tukaombea. Hajanisikia. Wangapi wanaishi kwenye nyumba quarters? Nimeongea Kiingereza, nyumba za kupanga, zile za kuangaliana mlango kwa mlango.
Kwa hiyo anakujua unachopika. Hajasikia. Mmepanga nyumba za kuangaliana mlango hivi. Mbaya zaidi hakuna self container. Kwa hiyo inabidi ukaoge na suruali. Usiende na taulo. Sababu taulo zenyewe ndio hizo zinabanwa. Unaenda na suruali. Sisi kwenye huduma yetu tumeweka sheria, ukitaka kwenda kuoga nenda na suruali. Hajasikia. Nyumba za kupanga zile za kota za dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango. Wanajua leo umepika maharage, kwa hiyo hawahitaji kuomba kitu kwako. Wewe ni mtu wa maharage tu. Ni sawa sio sawa? Tumia sadaka Pasaka ili kupitia hata ile kuona maharage yako isiyo maharage ya kawaida, waone maharage yenye kautukufu ka Bwana, ili wakati unapoandaa kukaanga wasione ulikuwa unakaanga maharage, waone unakaanga nyama. Wakija kuomba maharage yako umeshaipaka damu ya Yesu. Wakienda wakila, yule Yesu uliye nayo anahamia kwao. Haleluya! Fanya namna hii, mpe Yesu makofi na vigelegele. Sababu saa ingine hawaji, okay, labda mama na baba hawaji, lakini watoto watakuja. Wakija usiwanyime. Hapo si unahitaji hela? Hajanisikia. Pika maharage robo. Hivi unajua kuna watu wanagawa robo. Unapika nusu robo. Alafu naambia watoto wako usiende kwa jirani. Mimi nawafurahiaga sana watoto. Ukimwambia mtoto usiende kwa jirani ndio kwanza ndio umemwambia kimbia kwa jirani. Hawa watoto ni matajiri sana. Wewe thubutu kumwambia usiende. Tena mwambie kimbia. Mimi nao kwangu moja mpaka nikamwambia Yesu, sasa mimi siwezi kumzuia, wewe mzuie ukitaka kumzuia. Siku moja akaja akaniambia yule bibi amenichapa, nikamwambia namnunulia pipi, yaani nakwenda narudi namnunulia ile bibi pipi. Akasema kwa sababu gani sasa? Si anakuchapa? Baba, unamnunulia bibi wa jirani pipi kwa sababu kanichapa? Nikamwambia ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipima robo alafu kakata nusu robo, hata hutaki sasa waangalie hiyo maharage yako, kwa sababu haiwakutoshi wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe utakula kwa rage moja. Nimeongea Kiingereza. Punje moja ya maharage. Wewe hujaishi kwenye maisha tuliyoishi, tumeishi kwenye maisha ya Kanumba. Maisha ya Kanumba hauruhusi kukata kichwa cha dagaa, kwa sababu kichwa cha dagaa ukikata unapunguza ratio. Kwa kweli hawa watu wananielewa, lakini kwa kuchelewa. Wewe leo unatengeneza dagaa, unatafuta na tui, unatafuta sijui na nini, sijui na unatafuta mpaka na carrot. Wewe unaendelea, huyu Yesu simtukuze tu. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako walikula tena, tukiongezeka wengi tunaongeza chumvi, chumvi yenyewe kilewani, ili ipate kututosha. Sasa unataka kufanikiwa, lazima ufikiri juu ya huyu ambaye hajamjua Yesu kwa kile ambacho unacho. Huo ndio mstari wa 4. Mimi naongelea mstari wa 4. Anasema kama watu wa nyumbani ni wachache, wanaweza kutumia hiyo Pasaka na watu wa nyumba ya pili. Ni sawa sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lengo hata ile damu itawatosha na wale watu wa nyumba ya pili. Kumbe damu inaweza katosha majirani zako. Na mimi nafurahi sana kwa sababu humchagui jirani, ila utamchagua rafiki. Oh, hii ni furaha. Na sheria ikatubana, mpende jirani yako, imetubana halo. Na majirani wote ni mwiba. Na ukitaka jirani akupende hata asikupende, ukitaka kufanya kizuri mtangulize yeye. Yaani amekasirika, nasema ni mchawi. Ni mchawi kwako. Mtangulize yeye. Mpe kitu kile ambacho wewe ndio unakitumia. Kwa nini unajua? Kwa nini Mungu amesema pende jirani yako kuliko nafsi yako? Kwa sababu kama unatumia sadaka Pasaka, unatumia hiyo sadaka Pasaka ili kumbadilisha asiwe mbaya awe mwema. Hajasikia? Kumbadilisha asiwe mbaya awe mwema. Unambadilishaje? Nyunyiza damu ya Yesu. Umepika chakula chako, tumia damu ya Yesu. Amekuazima nguo ya kwenda msibani, tumia damu ya Yesu. Na wao wanapenda nguo nzuri. Tena watakuambia.
Fulani, kwa sababu anataka ukatae ili iwe jaribu kwako. Mpe. Kwani anakuja kuchomoa kwenye sanduku, si wewe ndio unamchomolea? Nenda iombee. Mwambie nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu. Huku umepangwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Akivaa kiburi kiishe. Akivaa Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ule uchawi ufe. Hivi hujashinda? Na ngoja niwaambie wapendwa. Mimi nafurahia sana nikisoma kitabu cha Danieli. Sema Hakuna mechi inayochezwa na timu moja uwanjani. Hebu angalia jirani yako. Mwambie wewe unaangalia mpira? Anasema mimi nimeokoka siangaliagi mpira wapi? Kuna mtu kama siku ni timu ya Simba na Yanga, hata kama amepangiwa siku ya usafi kanisani atakuja kufanya usiku, lakini timu ya Simba na Yanga ipite kwanza. Wapo baba mwangalizi hapa, kuna maua imezidi mekundu. Kuna mtu wa Yanga akija hapa anasema ningepita tu pale madhabahu na ngoa zile nyekundu zote. Hii ni roho kabisa, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe kama umeokoka, usitumie wokovu wa kwako bila fursa. Tumia wokovu wa kwako ili kumshinda Simba wako au Yanga wako. Namna ya kuitumia, usimuue. Walokole, tuko tunamwangamiza, namaliza huyu mama, asibaki tena, angamie kabisa, alafu utacheza mwenyewe uwanjani. Mungu mwenyewe anasema Farao ni chombo changu, wewe unammaliza. Utammaliza alafu wewe unabaki peke yako. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye mstari wa 5. Kumbuka tunaangalia nia ya pili. Ujue kuwa Pasaka nia ya Mungu ni ili wewe utumie utoke wewe na wanaokuhusu. Usisahau hiyo point. Mstari wa 5. Nimeongea mstari wa 4 kwa urefu na kwa mapana yake. Usimwache jirani akafa dhambini. Muombee jirani ili aone wokovu ulio nao. Sema amen. Siku moja ashuhudie. Siku moja ashuhudie. Kabisa. Pata ushuhuda moja juzi tu, sio siku nyingi. Binti moja ameoana na kijana mmoja na yeye ni nesi. Kwa bahati mbaya akakaa muda mrefu hajapata ujauzito. Sasa kulikuwa kuna mganga jirani yao. Yule mganga akawa kila akifanya masindiko yake, masindiko yanakataa, kwa sababu yule mnesi akienda kazini anarudi na mchungaji anamwambia wewe omba tu, mimi namwamini Mungu, wewe omba tu. Kwa hiyo hakuna siku hakuna mchungaji anafika pale, na hachagui aina ya wachungaji. Hata kama wewe ni mchungaji, maadamu uko mchungaji chini ya msalaba, nakuchukua. Sasa kila mchungaji akifika kwenye ile nyumba anaomba, anaombea na mazingira yale yote. Kwa hiyo yule mganga wa kienyeji, ukuta na wa nyumba ya huyo nesi ndio zimeshikana. Kwa hiyo ule ukuta wa ile nesi unakuwa tatizo na yale maombi yanayofanyika pale. Yule mganga hatimaye baada ya muda akauza eneo, na bahati nzuri yule nesi akawa na hela akanunua. Akahama. Akahama. Kuna shida gani kuliko mfukuze jirani yako kwa maneno na matusi? Muombee kwa Bwana, ikibidi saa ya kuhama akuachie na hiyo eneo. Ndio dakika 90 zimeisha hivyo. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 5, angalia mstari wa 5. Twende mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi: mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 10. Mstari wa 6, na 4 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Msema jioni. Haleluya. Na mimi nafurahia sana shetani, ila kazi yake ni mbovu. Hata masindiko ya washirikina huwa yanafanyika asubuhi. Jioni si anakopi. Acha endelee kukopi. Lakini maana ya jioni ni lango.
Jioni ni lango. Maombi unayoyaomba jioni ni tofauti na maombi unayoyaomba asubuhi. Maombi unayoyaomba jioni kwa wana wa Israeli, siku huwa inaanza jioni. Siku haianzi kwao usiku kama kalenda ya kwetu. Kalenda ya kwao ni tofauti. Na wale ndugu wakaomba wakapokea yale maelekezo. Nia yangu ni nini? Ni kukuonyesha kwamba kuna vitu sadaka Pasaka inayo kwa ajili ya maisha yako mapya ya kila siku. Na kama ni mapya ya kila siku, ni wewe sasa chukua maamuzi ya kutumia sadaka Pasaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye nia, kwenye hii nia, twende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Mungu aliweka swala la imani kwa mwanadamu ili kutofautisha uhusiano kati ya mtu na mtu juu ya Mungu. Mungu aliweka swala la imani juu ndani ya mwanadamu, kwa mwanadamu, ili kumtofautisha, ili kututofautisha kiuhusiano kati ya mtu na mtu juu ya Mungu. Hili ni eneo la muhimu sana kulifikiri. Mwenye gari na asiye na gari, tajiri aliyekupa kibarua na wewe unayepalilia kibarua, wote mnaweza mkawa na Yesu. Tofauti zenu imani. Imani. Mungu aliweka swala la imani kwa mwanadamu ili kututofautisha kiuhusiano kati ya mtu na mtu juu ya Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 4. Asubuhi tuliusema lakini hatujausoma. Nami nataka tuusome sahihi. Jamani, amen. Ngoja tu tufanye Bible study hapa. Kuna vitu Mungu atakusaidia kwa dakika chache, alafu tutakwenda kufanya maombi. Ikifika tu saa 11 itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu kasoro. Ikifika saa 11 kasoro, dakika chache tu bado. Mungu aliweka swala la imani kwa mwanadamu ili kututofautisha kiuhusiano kati ya mtu na mtu juu ya Mungu. Waebrania 11 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani. Emsema kwa imani. Emsema kwa imani. Kwa hiyo swala la imani Mungu analitumia kwako. Kwa hiyo ndio maana Pasaka ilifanyika kwa imani. Imani maana yake ni unachosikia kutoka kwenye neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Hiyo ni Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kwa hiyo imani zote utasikia, ila kusikia kunakotokana na neno ndiko kunakotofautisha kati ya mtu na mtu. Ukitumia sadaka Pasaka, maana yake una imani. Usipotumia, maana yake huna imani. Kwa hiyo tofauti yangu na wewe tutatofautishwa na matumizi ya imani ulio nayo. Hujasikia? Imani ulio nayo itanitofautisha na wewe kama unaitumia hiyo imani ili kukupa faida kupitia sadaka Pasaka. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mtu mmoja ana kitu anakiomba miaka mirefu. Nafanyaje sasa? Kwa sababu nataka nitumie sadaka Pasaka. Wana wa Israeli walikaa miaka mingapi? Miaka mingapi? 430. Mia ngapi? 430. Walikuwa na imani ipi iliyowafanya wakae miaka 430? Hajasikia. Walikaa miaka 430. Kwa nini ni tendo la imani la wao kusikia maelekezo kutoka kwa mtu anayeitwa Musa, ambaye pia alikuwa tatizo kwao wakati mwingine?
Si kitu alikuwa tatizo, lakini ile kitendo cha kusikia na kukubali kuliwasaidia kuwatoa kwenye kifungo cha miaka 430, mlango ukafunguliwa siku hiyo. Sema amen. Amen. Sema amen. Kwa hiyo tofauti ya miaka 400 walikuwa wanatumia imani tofauti, lakini leo wakapokea imani tofauti ambayo iliwasababisha watoke kwenye kifungo kilichowafunga. Kimewafunga muda gani? Miaka 430. Kumbe walikuwa wanasubiri tu hilo neno la maelekezo ambalo watalipokea ili walitumie kwa imani. Amen. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29. Ngoja nikupe maandiko machache, alafu tutaendelea, tutaangalia kitabu cha Waamuzi. Mwanzo sura ya 29. Imani inakutofautisha kati ya wewe na mtu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kiwango chake cha kuamini kunamfanya awe chini kuliko mtu mwingine. Imani, imani, sema imani, sema imani. Imani ni kitu cha rohoni pia. Kwa imani sio kitu cha kuona, maana hakuna kuona kwa njia ya imani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 30. Mstari ni wa 30. Mwanzo sura ya 29. Imani na kutofautisha kati ya mtu na mtu. Usisahau hiyo point. Hiyo Mwanzo tunapata habari ya mtu anaitwa Yakobo. Wale wasomi wameshasoma, anasema hivi. Angalia neno la Mungu linavyosema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea. Akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Cheki hiyo gharama ya imani. Sema gharama ya imani. Sema gharama ya imani. Sema gharama ya imani. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anataka kunionyesha kwamba pamoja na kwamba kuna udanganyifu uliotokea, yuko tayari kulipia gharama kwa njia ya kitendo inayoandamana na imani. Afanye kazi miaka mingine ambayo hiyo miaka haikumjalisha kwamba ni gharama, kwa sababu anataka apate tofauti ya mtu mmoja na mwingine. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 24. Waamuzi. Kisema amuzi, kuna namna inaweza ukashindwa kuishika. Waamuzi. Maliza kitabu cha Yoshua, si mnaelewa? Wale wasomi wa Biblia watajua. Waamuzi sura ya 5. Waamuzi sura ya 5. Kumaliza kitabu cha Yoshua, kama ni msomaji wa Biblia, anza kuelewa ninachokiongelea kutoka mahali fulani. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 24. Imani inamtofautisha mtu. Mungu aliweka swala la imani kwa mwanadamu ili kututofautisha kiuhusiano kati ya mtu na mtu juu ya Mungu. Mstari wa 24 neno la Bwana linasema, atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote. Msema kuliko. Sema kuliko. Maana yake kuna kitu kinaweza kumsaidia mtu fulani kuwa tofauti na mwingine. Sasa kumbuka tuna swala la sadaka imani, sadaka Pasaka. Sadaka Pasaka mimi najua iliko nitoa. Kwa hiyo mimi nataka na wewe ikutoe mahali uliko kwama. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Jamani, haleluya. Hii ni nzuri sana ukielewa. Kuna vitu utapata. Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkwewe Heberi Mkeni. Atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Amerudia mara ya pili. Sema amen. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Twende kibiashara.
Twende kibiashara. Maana mimi najua ninyi ni watu wa nyakati. Twende kibiashara. Alafu tunakwenda na sadaka Pasaka. Mimi nakupa tu material ya kutumia sadaka Pasaka. Mimi ninabeba karai la mboga mboga. Mimi ninabeba karai la mboga mboga. Tunaenda sasa. Na mwenzangu pia anabeba karai la mboga mboga. Hakuna mboga inayemzidi mwingine. Ila sadaka Pasaka itafanya mboga fulani izidi mboga nyingine. Acha hizi mboga zinazobebwa siku hizi tunakatiwa kabisa. Unajua tumekuwa tumebweteka, unajua tumekuwa hovyo kabisa. Hovyo kabisa. Hovyo kabisa. Hivi unaelewa tunakula nini? Kwa sababu kama tunakatiwa katiwa. Kwa hiyo kama ni nyama tunakubali tukatiwe katiwa, kukatiwa katiwa, tunakukatia hata kizazi. Hajaelewa. Sasa ndio nimekasirika au nimeongea? Eh? Eh? Hunipendi sana. Hata hivyo mimi sijaja unipende. Unabweteka. Mimi nachojua mtengenezaji wa mboga ni yule mhusika wa kula hizo mboga. Wewe unakuta zimeshakatwa katwa. Juzi nimemwona na mtoto nyumbani kwangu na yeye amekimbia ameleta zimekatwa. Nikamwangalia nikamnyoshia kidole nikasema huyu anataka kutupeleka huko. Unafanya nini? Kwanza kanuni ya mboga huwa inakaguliwa ikaguliwi. Sasa wewe ya kwako ya kusubiri umekatiwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo unaenda tu uzilete uzimwagie. Umekuwa nini wewe? Hujapata mtu wa kukukemea, wacha roho akukemee. Kwa sababu unajua mtu fulani anaweza akakaa tu akafikiri yuko smart tu, yuko smart tu, yuko sawa tu. Ah, pata mtu atakayekwambia hauko sawa. Jamani, haleluya. Zile mboga kwa mfano pui, huwa zinamenywa hivi. Sasa wewe unapoenda kuleta zilizokatwa hatukumenyei. Jinga ndio aliwake. Ndio maana unakuta mboga zingine ukiweka mdomoni zinakwangua huku kwa sababu hazikumenywa. Hey. Nimekukosea eh? Eh? Na unajua wachungaji hamna shida, nyewe tuleeni na msituambie kweli. Sasa huko kwao tunajua kuna kitu haijasemwa hapa. Eh? Kuna kitu haijasemwa hapa. Na unampigia saa nyingine mtumishi anakuja na anakuja nyumbani kwako, unachukua zile za haraka haraka. Leteni zile zilizokwisha kutoka, maana mchungaji anakuja sasa, wewe usipike. Tengeneza, iandae, shughulikia, ni wajibu pia. Jamani, haleluya. Hata malaika walipopita kwa Ibrahimu, Ibrahimu alimwambia mke wake, himiza unga, tengeneza, sio kiporo, tengeneza wewe mama. Kama mke wa Ibrahimu alipewa kujishughulisha, wewe wa kwako wewe. Haya, najua ujumbe umeenda. Eh? Tuende kibiashara. Ngoja turudi kwenye point. Beseni ya mboga na beseni ya mboga. Sasa nafanya yafuatayo. Nikisha zile ni mboga, kwa sababu naenda kuzinunua kwingine, sio za shamba langu. Sababu zingekuwa za shamba langu ningezinyunyizia sadaka Pasaka kutoka shambani. Kwa kuwa sasa ninazinunua, nazinyunyizia sadaka Pasaka wakati tayari zimekuwa halali yangu. Nimelipa shilingi 2000 zangu, ni halali yangu. Nanyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wakila wasiumie matumbo, wakila wakumbuke kilichosababisha wale. Sio mimi najua kuleta mboga sana. Sadaka Pasaka. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo wakati wanafanya manunuzi huko mtaani, akipita mama mwingine mwenye beseni ambaye haijatamkiwa sadaka Pasaka, mboga mboga mboga, masikio ya mnunuzi yanazibwa. Msema yanazibwa. Hanielewi mtu, najua yanazibwa. Kwa hiyo mpaka anapita neno Ufike kwa sababu sadaka za mboga za kwako zimeshapeleka maandalizi ya wanunuzi mbele. Ile sadaka, ile damu imeshapeleka maandalizi mbele, kwamba ninyi msile za mtu mwingine, tusubirini, tusubirini, sema tusubirini. Kwa hiyo hata kama umechelewa, mboga zako zinaisha haraka. Sema amen. Niliwahi kupoteza boksi bana, miaka kadhaa iliyopita. Nikapoteza boksi, lilikuwa lina gharama ya kama shilingi 290,000. Boksi moja tu. Tena ilikuwa ya viatu. Nikaongea na Yesu, nikamwambia Yesu, tukubaliane. Wewe ulisema tuhojiane. Kwenye ile boksi mimi nishatenga kwamba lazima utapata sadaka yako. Sadaka ni chakula kwako. Kama sadaka ni chakula kwako, boksi lile likipotea, uwezo wa damu ya Yesu ninayetumia kwenye biashara utakuwa umepoteza nguvu na maana. Eti si maombi madogo tu. Mwambie jirani yako si maombi madogo tu. Yes, ni madogo kwako. Boksi likaja Arusha, likarudi Moshi, likaenda Dar es Salaam, likaenda Mbeya. Kwenye kago tu, kago linarudisha sababu jina limefutika. Likaenda Mbeya, likarudi, likaenda Mwanza. Baadaye ndio wanaeleza sasa, likarudi Dar es Salaam, likawekwa store. Kwa hiyo imeenda mikoa mingapi? Mikoa mingapi? Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, alafu na Mbeya. Alafu ikarudi Dar es Salaam. Sema amen.
Amen.
Siku ya siku, miezi mitatu, lakini ndani yangu imani niliyo nayo, langu halipotei. Mwambie jirani yako, la yule mtu haipotei. Kwa hiyo nikang'ang'ana, Yesu wewe boksi langu wewe unalijua liliko. Nimeuliza kando mara kwa mara, miezi mitatu, wakapiga simu wakasema hivi ile boksi ilikuwa imeandikwa jina gani? Alafu ilikuwa na nini? Nikamwambia mmepata? Akasema kuna boksi liko hapo store, limekaa muda mrefu sana. Hebu tueleze lilikuwa lina nini? Nikamwambia nawapa idhini, fungueni, lina viatu aina fulani. Kaenda kakata akafungua, akasema ndio lenyewe hili hapa. Hivi nikamwambia Yesu asante kwa sababu ya sadaka Pasaka. Sema asante kwa sababu ya sadaka Pasaka. Wewe kuna hela yako ngapi, haki yako ngapi haijafanikiwa kwa sababu hujatumia kitu ambacho imeshalipiwa gharama. Yesu ameshalipa jamani. Wapendwa nisikilizeni watu wa Mungu. Yesu ameshalipa hiyo gharama, sio analipa tena. Hii Pasaka ya leo ni kumbukizi. Sema kumbukizi. Si tuna siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 jamani, kwa ajili ya Nyerere Tanzania jamani, eh? Tunaita Nyerere Day, eh? Si ndio jamani, eh? Hii ni Yesu Day. Haleluya. Isiyoisha na inatenda kazi. Haleluya. Kwa hiyo kama unafanya biashara, okay, tunafanya biashara ya kusuka nywele. Labda nina nini? Saluni bana, ile jina si ndio ilikuwa inanitoka. Nina saluni pale na hapa kuna saluni na pale kuna saluni. Okay. Roho akikwambia weka saluni. Alafu anakuuliza, unamuuliza wapi? Anakuambia kwenye mtaa huu. Unajua walokole wa shamba wanafanyaje? Hapa saluni ziko 10. Alafu roho unaniambia niweke saluni hapa. Kwa jina la Yesu, hii roho mbaya. Kwa jina la Yesu naiondoa. Ni kweli ni roho mbaya? Eti ni roho mbaya? Sio kweli. Si nishakupa mfano hapa. Hakuna mechi inayocheza moja uwanjani. Mechi lazima ziwe nyingi. Ukifungua grocery yako katikati ya mahali ambapo kuna sehemu nyingi zenye saloon, ukifungua ya kwako, maana yake huo mtaa una upako wa watu kwenda wakipeleka vichwa vyao pale. Wewe nyunyiza sadaka Pasaka kwenye kazi yako unayofanya ya kusuka. Kila mtu unayemsuka kichwa hakiumwi. Kwa hiyo atamweleza na yule anayeenda kwenye ile saluni, wewe ukisuka kwenye saluni fulani kichwa hakiumwi, mama mimi nalalaga wala sipigagi pigaji kichwa. Wewe mwambie jirani yako, wewe unapigaga pigaga kichwa. Eh? Huyu mtu hajasikia? Eh? Hajasikia huyu mtu. Unafikiri unaomba?
Na wewe ni shahidi mwenyewe wa hiyo kichwa chako. Wakati unasukwa wameongea umbea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo umbea mwingine hata uhitaji kuukopa, maana upo tu kwenye ile kitu. Unakuja. Wewe uliyetumia sadaka Pasaka hakuna umbea. Pale kinachoendelea ni wimbo mtakatifu, nchi nzuri ya kweli. Wewe sikiliza. Kwa hiyo huyu mtu atakuja pale kwa sababu kwanza hakuna umbea moja, sema moja. Alafu kichwa hakitauma. Unashinda ushindi? Mshike jirani yako, mwambie pokea, pokea mbinu hiyo. Tumia hiyo mbinu, acha kuwa mshamba. Biashara yako haina wanunuzi. Nyunyiza damu ya Yesu, ita wateja kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu na waita walioko kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Neno lako linasema nimeweka kabila za watu kwa ajili yako, waje, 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 waje. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unanyunyiza tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa nini usifanikiwe? Nimeenda kwenye uchumi eti kwenye mfuko wako nimeenda, nimeshachungulia. Wewe unakaa mtu mzima, una Yesu mkubwa, una hela mfukoni. Una ajabu za maajabu wewe. Na kuna saa mpaka unasema hatuwezi kuishi kwa hela, tunaishi kwa mkate. Una kwa neno la Bwana wewe. Watoto wakitaka kwenda shule, utawaambia nendeni kwa neno la Bwana. Acheni basi kututania hapa. Watalipa karo kwa neno la Bwana. Eti watalipa karo? Eti watumishi watalipa karo? Nenda kamwambie mhasibu wa shule, neno la Bwana linasema leeni watoto katika njia iwapasayo, ninyi endeleeni kule. Atakwambia wewe mama, lete hela. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Mungu akubariki. Tutaendelea wakati mwingine. Wacha ikutoshe hii saa hizi. Sema amen. Mshike jirani yako mwambie anza leo. Usiishie kusikia, anza leo. Anza leo. Kabisa kabisa. Anza leo, mwambie anza leo, mwambie na wapili anza leo. Na mimi nataka mpaka kesho kutwa huo umeandika vitu vya kumwambia Yesu kwa sadaka Pasaka. Mwakani siwi kama nilivyo. Hajalisikia. Ninaongea na mtu. Badilisha maombi yako ya kusema Mungu nipe, Mungu. Tumia damu ya Yesu.
Amina.
Mwambie damu ya Yesu alao ndio fanya mambo hapa. Na itafanya. Inamisha kichwa chako. Na tunafanya testi hapa. Tunafanya testi. Mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, ametibiwa mahospitalini, hajawezekana, njoo hapa mbele. Madaktari wamekwambia hii ni ngumu, njoo hapa mbele. Hilo hilo ambalo madaktari wamesema haiwezekani. Mimi sikujui, wewe unajijua. Wewe ni shahidi wa afya yako. Afya yako inakaa mgogoro. Ni muujiza wa kwako. Chukua hatua. Mimi sijui tatizo lilonalo. Mtu mwingine anasema ngoja nione mtu mwingine aende kwanza. Tatizo si la kwako, ndio maana ya imani. Jitofautishe na mtu mwingine. Tatizo ambalo limekuwa tatizo, limekuwa great, haliwezekani. Leta hilo tatizo kwa Bwana. Leta hilo tatizo kwa Bwana. Daktari alipokujibu hakuna mtu anakuuliza ni tatizo la kwako. Hakuna mtu anakuuliza hapo. Wewe inamisha kichwa. Mtu anayesikia hilo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Chukua hatua yako mwenyewe, njoo kwa Bwana. Tatizo la kwako ambalo limekuwa common. Njoo tu mama, usisubiri mwingine ameenda. Njoo tu, ni la kwako. Ni la kwako. Hatutakuuliza. Ni Yesu anajua. Wacha tutumie sadaka Pasaka mara hii tu, ili ushuhudie. Mara hii tu, mara hii tu. Ninasema mara hii tu. Nimesema mara hii tu. Jibu la madaktari ni jibu, lakini liko jibu lipitalo majibu yote. Hilo ni jibu la jina la Yesu. Sadaka Pasaka iko hapa. Iko hapa. Iko hapa. Umekuja hapa mbele, Mkono wako kama mahali pana penye shida pako karibu, weka. Kama sio karibu, weka tu mkono wako kwenye moyo wako. Mungu ni shahidi mwaminifu. Hata usingeweka, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Tena uaminifu. Kama makaburi yalifunuka na watu wakatoka huko. He. Kuna mtu hajatoka na ana uvimbe. Na ameambiwa uvimbe unahitaji kufanyiwa operation. Na uvimbe. Una uvimbe. Mimi sijui uko sehemu gani, sijaambiwa uko mahali gani, lakini Roho ameniambia kuna mtu ana uvimbe. Uvimbe, uvimbe mahali ambapo kuna mtu unaweza kumueleza, lakini uvimbe. Na hata wewe ukiugusa sasa hivi unasikia kabisa uvimbe. Neema ya Kristo iko juu yako. Uvimbe. Uvimbe, uvimbe. Nyamaza tu kimya uliokuja hapa mbele. Nguvu za Mungu ziko juu yetu. Mungu uliye hai, neno lako ni kweli. Neno lako ni kweli. Neno lako ni kweli. Na tena halijawahi kurudia kwako bure. Wanadamu wanaweza kutoa kila majibu, lakini neno lako ni jibu tosha. Neno lako ni jibu tosha. Kumbuka rehema, kwa niaba ya watoto wako hawa ninatubu kwako. Wasamehe Yesu. Maandiko yanasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunahesabiwa haki kwa neema. Kwa maneno haya Yesu, wasamehe watoto wako hawa. Samehe kila mmoja. Si kwamba hatuwezi kuongoza sala ya toba, lakini wacha hiyo neema ipite ndani yao. Maana kama tutatumia kwamba lazima mtu tumuongoze sala ya toba ndio tumuombee, hatujakuwa kiroho, hatujapata ufahamu wa kututosha. Kwani Yesu, Petro hajawahi kutubu kwako, lakini ulimponya na kumsamehe pale alipokukana, jogoo alipowika mara ya tatu. Ni kipindi kama hiki. Je, watoto wako hawa wana mambo mangapi ambao wamekuomba? Na Mungu watazame mpaka na walioko kwenye viti. Mkono wako sio mfupi, e Bwana. Mkono wako sio mfupi, Roho Mtakatifu. Nami ninainua damu ya Yesu, sadaka Pasaka. Damu ya Yesu, yes. Damu ya Yesu, sadaka Pasaka, yes. Damu ya Yesu, sadaka Pasaka. Shetani, umesikia tumeomba toba, huna uhalali juu yao. Huna uhalali juu yao. Umewatesa muda mrefu. Wana majibu ambayo yanawafikisha pagumu, wanafikiri hatuna tena maisha ya kuishi. Nainua damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ipite kama moto ndani yao, iyeyushe kila kilicholeta mauti kwenye mwili wake, kila kilicholeta mateso. Sadaka Pasaka, sadaka Pasaka ambaye ni damu ya Yesu, ninanyunyiza kwenye miili yao, nanyunyiza kwenye nafsi yake, nanyunyiza kwenye mwili wake, nanyunyiza kwenye ile eneo ambalo ni tatizo kwenye mwili wa huyo mama, kwenye mwili wa huyo binti, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hiyo sadaka Pasaka ipite. Amehuzunika, amefikiri heri, heri kama nisingelikuwepo. Yesu, leo wewe upo. Kama makaburi yalifunuka, funua hilo kaburi Yesu ndani yake. Funua hilo kaburi ndani yake. Funua hilo kaburi ndani yake. Sadaka Pasaka, sadaka Pasaka, damu ya Yesu. Ninatuma sadaka Pasaka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na yeyusha kila udhaifu kwenye miili yao, kila mauti iliyotuma ndani yao, na achilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nguvu za giza, shetani sikia. Vita hivyo vinapiganwa na damu ya Yesu Pasaka. Damu ya Yesu Pasaka ipambane na hiyo roho iliyoleta mauti juu yake. Ipambane na hiyo roho iliyoleta mauti juu yake. Damu ya Yesu Pasaka, kwa jina la Yesu, iondoe mauti na huzuni, mauti na huzuni ndani yake, mauti na huzuni ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitukuza hiyo damu.
Ninaitukuza hiyo damu, ninaitukuza hiyo damu, ninaitukuza hiyo damu na kuamini Roho Mtakatifu. Naitukuza hiyo damu, naitukuza hiyo damu. Imekuwa, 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 imekuwa. Si kwa hawa tuna wengine wanaotufuatilia, imekuwa, imekuwa. Na hawa wengine ambao hawajatoka, imekuwa, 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 imekuwa. Ili utukufu kurudie wewe, imekuwa. Sadaka Pasaka imetenda kazi. Sadaka ya damu ya Yesu Pasaka imetenda kazi. Na hiyo utukufu kwako e Bwana. Pokea sifa Mungu wa Israeli. Gusa maisha ya watoto wako wote ambao wamekuja na kusikiliza neno lako hili. Hii ni mbinu ambayo shetani asingetaka watambue. Wacha wakaitumie ili wasaidie. Wacha wakabadilisha kwenye mifumo yao. Wacha wakatumie sadaka ya damu ya Yesu ili ikapate kuwabadilisha kwenye kazi zao, kwenye mifumo ya fahamu zao, kwenye mifumo ya kufikiri kwao, kwenye mifumo ya kuomba kwao, kwenye mifumo ya uchumi wao, katika damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Na hiyo utukufu kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sasa ngoja nikwambie, mliokuja hapa na wewe uliyenisikiliza, uliyeamini, najua hata usingekuja lakini ukaamini bado ni kitu kimoja. Lakini sikilize, kafanye kile ulichokuwa huwezi kufanya. Tunaleta ushuhuda huo kesho ili kujiridhisha sadaka ya Pasaka imefanya nini kwako. Wacha hii sadaka ya Pasaka ikafanye kitu kwako. Nenda kafanye check up. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe na umeshapona. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Mnaweza mkarudi na Yesu amewaweka huru kwa damu yake ya thamani.
Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Umekuwa pamoja nasi, tumekuona Mungu ukitulisha, ukitutoa mahali na kutupeleka katika majira mengine. Asante kwa sababu ya neno lako Mungu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia. Tuna sadaka Pasaka. Tunakushukuru pamoja na ndugu zetu ambayo Mungu umewaponya. Asante, neno lako ni kweli. Kama wana wa Israeli walipokea uponyaji walipotumia, hakuna mauti. Neno lako linasema hakuna hata mnyama aliyetoa ulimi kwa kufa. Asante kwa sababu ya watumishi wako ambao umewaponya leo, umewaponya. Tunakushukuru, tunafurahi pamoja nao, umewasaidia. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mpango mzima wa maisha ya watumishi wako. Tunafurahi pamoja nao, tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi pamoja nao. Asante kwa kutenda, asante kwa Pasaka ya mwaka huu. Ni Pasaka isiyo ya kawaida, ni Pasaka iliyojaa muujiza, ni Pasaka iliyobeba mafanikio yetu katika jina la Yesu. Asante kwa kukubali, asante kwa kututoa Baba, asante, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo, tukishiriki pamoja na ndugu zetu ambao wako chini ya jua, wako maeneo tofauti tofauti, waliomaanisha umewaponya. Wengine wako kwenye mtandao wanakufuatilia, umewaponya. Tunakushukuru mno. Asante kwa ajili ya siku ya kesho tena tunaiweka mikononi mwako. Naomba wabariki watu wako, walinde, watunze, mkono wako uwe pamoja, utuandae tena Mungu, utuandalie tena neno la kesho, maana tumedhamiria kutoka, tumekubali Mungu, tumekubali kutoka. Naomba ututoe Bwana, tunaamini kabisa kwamba tunatoka kwa mkono uliojaa ushindi. Asante kwa uaminifu wako. Wabariki watumishi wako walioshiriki neno hili, bariki wazee wa kanisa, bariki watumishi, wachungaji, bariki kila aliyeshiriki, hata mimba changa iliyoko ndani iliyoshiriki kwa kupitia mama yake kushiriki neno. Asante kwa uaminifu wako Baba, wabariki watoto wako, bariki na vyakula wanaenda kutumia, bariki hali ya hewa, usiku uwe usiku wa baraka. Mungu asante. Kesho tutarudi na ushuhuda, tutarudi na ushindi, tutasema kwamba umetenda mambo makubwa. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa udhihirisho wako Mungu. Sisi bado tunapungua na kushuka mbele zako, naomba wewe uongezeke, maana wewe ni Mungu. Naamini utafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako. Nikiomba na kushukuru na kuamini ni katika jina la Yesu.
Na kila mwenye pumzi aseme amen.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.